Ya, ni tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya Valentine. Wale wote ambao wanapendana, basi leo ni mwendo wa maua ya makopakopa, rangi ni nyekundu, watu wanasherehekea siku ya upendo. Lakini mimi niko kitani na nimeingia kazini, nimekutana na mzee wa Jambia Wilson Huruma, tupate kuzungumza naye machache kuhusiana na soka letu la Tanzania na hususan kipindi hiki ambapo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Fiston Mayele na Young Africans, stories zimekuwa kubwa kweli kweli. Tutazungumza na Wilson Huruma, tuambie yeye kwa mtazamo wake sakata hili la Fiston Mayele na Young Africans, yeye anatazama vipi? Mzee wa Jambia, mambo vipi?
Niambie.
Salama kwema?
Swali. Uko vizuri?
Mimi niko poa, wewe vipi?
Bana, dakika ngapi?
Dakika 18 sasa hivi.
18. Kwa hiyo uweza kungapi?
Nipe wewe.
Eh?
Wewe unanipa ngapi?
Aweza kungapi? Wewe umesema 8? 8.
Mimi nipe 10. Kwa mpaka na nusu hapo tumalize.
Ah, kwa hiyo umeongeza tena.
Ah, tumalize na nusu kwa sababu si Tumalize na nusu hapo.
Kwa hiyo umeongeza tena. Shehe umeongeza tena.
Tumalize na nusu hapo.
Ah, dakika 10 nyingi sana shehe. Dakika 10, dakika 10, dakika 10 nyingi sana.
Tumalize na nusu. Basi tuende tupige mzigo. Wilson Huruma, nadhani umepata hizi stories za siku mbili tatu, mambo ya majini majini na Fiston Mayele. Kwanza nataka kusikia kwako baada ya kuona zile story. Kwako wewe kichwani ulichukuliaje lile jambo? Uliona ni picha ya namna gani?
Issue za majini tena. Kwani ngoja kwanza kwa sababu mimi story yenyewe nimekutia njiani.
Mpaka kuna Umekutia njiani.
Yaani sijui, yani sijui chanzo, nipe picha.
Nikupe picha.
Yaani imekuwaje?
Nikupe picha.
Yes.
Mayele aliposti mitandaoni Instagram. Akasema, mbona mimi sio Mtanzania au nilikosea kucheza timu ya Kitanzania? Matusi mengi. Chini kashusha comment, watu wa Simba hao wanakutukana. Mayele akajibu, sio watu wa Simba, ni watu wa Yanga, nimechoka kutumiwa majini.
Ah, hatari. Ah, kwa hiyo yani hapo moja kwa moja ni kwamba kuna watu hawaja move on. Sio? Unajua kama leo ni wanasema ni siku ya wapendanao. Leo ni Valentine Day.
Ndio.
Eh? Lakini kwenye maisha kuna kuachana.
Ndio.
Sababu za kuachana inawezekana zikawa ni nyingi. Umeelewa? Kwa sababu hakuna kuachana ambako hakuna sababu. Na inaweza kuwa wewe umetaka au hujataka. Lakini nafika hatua hamwezi kuendelea. Umeelewa? Sasa mkishaachana lazima kila mtu aamue kuendelea na maisha yake. Si umeelewa? Yes, kwa sababu mlikutana ukubwani. Yaani Yanga na Mayele walikutana ukubwani. Yanga juzi hapa wameazimisha miaka mingapi?
89.
89. Mayele na miaka mingapi? 31
31 hivi.
hapo. Umeelewa? So hawa watu wamekutana ukubwani, wakaishi pale mapenzi ya miaka miwili, sawa.
Ukubwa
Ikafika sehemu mmoja akaona mimi siwezi kuendelea na haya mahusiano. Sawa, niende nikatafute maisha sehemu nyingine, niende nikatafute changamoto sehemu nyingine.
nyingine
Sasa hawa wanaoendelea kutukana inaonekana bado hawajaachika. Yaani mwenzio amewaacha lakini wao bado hawajakubali.
hawajakubali.
Hicho mimi ndo ninachokiona.
Na hapo hapo kuna clip ambayo inazunguka. Fiston Mayele alifanya interview moja akiwa kule kule Misri. Kuna clip ile inazunguka, alitolea mfano kwamba kuna kiongozi mmoja walikuwa wako Dodoma. Yule kiongozi alimvuta kiongozi mmoja wa Azam. Akamwambia huyu dogo tumemwambia baki amegoma. Sasa huko anakoenda hatofunga. Na Mayele anasema kwamba kamwambia ile sauti akaipata akiwa kule kule Misri. Akamjibu, bwana mimi nitawathibitishia hao kesho kuna mechi, na kesho yake akaingia kambani. Hiyo amezungumza yeye mwenyewe hiyo.
Kwa hiyo Mayele so far naamini kwamba kule hafanyi vizuri kwa sababu anapigwa misumari.
Majini anatupiwa majini.
Si ndio? Majini ndo misumari shehe. Yaani huko kwenye mpira majini ni misumari.
Ni misumari.
Umeelewa bwana?
Kwa washamchoma kule.
Au njukuti.
No, siku hizi unawaita watu njukuti mzee wangu.
Misumari au njukuti. Kwa hiyo Mayele kule anaamini kule Pyramid hafungi kwa sababu anapigwa njukuti.
Njukuti.
Na watu wanaompiga njukuti ni kutoka timu yake ya zamani. No. Mimi hapo mwanzo nimetoka kuzungumza kuhusiana na Young Africans, mashabiki wanakwenda kutukana. Wanaonekana bado hawajamsahau Mayele. Na kwa nini hawajamsahau Mayele? Kwa sababu strikers hawa wanaosajiliwa ni kina Joseph Guede, Hafiz Konkoni. Umeelewa? Yes, kama angeletwa striker mwingine ambaye anafunga kumzidi Mayele, nafikiri ongeza kumsahau. Umeelewa? Lakini Mayele naye mimi ninachofikiria ni sayansi ya mpira tu kwamba ukienda kwenye mazingira mapya lazima kuna kipindi cha kuzoea. Sio? Tunasema adaptation period. Ametoka ligi ya Tanzania, ametoka ligi ya Kongo, akaja ligi ya Tanzania, anakwenda ligi ya Egypt. Umeelewa? So nafikiri ni mazingira ya kuzoea mazingira ya ligi ya Egypt, kuzoea mazingira ya timu, sawa? Kuzoea viungo wa Pyramid wanachezesha pasi za aina gani, yeye wamzoee pia anataka pasi za aina gani. So hicho kipindi huwa kinakuwepo. Unaelewa? Mimi siamini kwamba hafungi kwa sababu ya njukuti.
Uamini.
Hafungi kwa sababu ya misumari. No, no, no.
Na unaamini kwamba Yanga hajawahi kumfanyia mambo ya nchukuti yule?
Mimi hayo siwezi kukataa wala siwezi kukubali, kwa sababu ni kitu ambacho huwezi kuverify popote pale. Umeelewa? Yaani nchi hii jambo la kishirikina kesi yake huwezi kushinda popote.
Huwezi kuthibitisha.
Umeelewa? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kama Mayele amezungumza ni cha kwake yenyewe, lakini sasa mimi nazungumza sayansi ya mpira yenyewe.
Lakini WILSON Huruma, unaona ni sawa kwa professional player kuzungumza mambo haya ambayo ameyazungumza Fiston Mayele na kwenda kushambuliana kwenye social network kwa namna ile?
Yeah. Shehe, issue za njukuti zipo. Yaani wewe ni professional player lakini issue za
Utapigwa tu hata kama umetoka Argentina.
njukuti zipo. Yaani njukuti kwa sababu sisi ni Waafrika shehe. Na Waafrika kuhusiana na mambo ya utamaduni ni kawaida kwa sababu njukuti ni utamaduni wetu sisi Waafrika.
Ni kawaida.
Yaani misumari. Sumela huo ni utamaduni wetu. Kwa hiyo yani sio kwamba Mayele anazungumza vitu out of nowhere. Hapana. Hivyo ni vitu ambavyo viko kwenye jamii yetu, viko kwenye maisha yetu. So anazungumza vitu ambavyo vipo. Sawa? Na inawezekana hata sio wakati huko Pyramid, inawezekana hata wakati huko Young Africans misumari ilikuwepo. Umeona issue za njukuti zilikuwepo, inawezekana. Umeelewa? So ni mambo ambayo yapo, lakini ni vitu ambavyo sio scientific proven. Umeelewa?
Ni vitu vya kufikirika.
Ni vitu vya kufikirika. Umeelewa? Yaani kama sisi Tanzania ni washirikina sana, kwa nini tumetolewa hatua ya makundi kwenye AFCON? Sasa ushirikina unasaidia?
Unasaidia.
Eh? Kwa nini tumetolewa hatua ya makundi?
Labda kuna wakati mpira, yani nchukuti inazidiwa na mpira.
Eh?
Labda kuna wakati mpira, yani nchukuti inazidiwa na mpira.
Njukuti haisaidii. Yaani Afrika hii hakuna taifa linalosifika kwa njukuti kama Nigeria. Kapigwa juzi finali. 2-1. Kwani uongo?
Ni kweli.
Afrika hapa hakuna taifa linasifika kwa misumari kama Nigeria.
Wanajua.
Eh? Wanasifika kwa njukuti, sio mchezo, lakini kapigwa finali hapa.
Nusu yenyewe alipita kimazabe mazabe.
Umeelewa? So hiyo ni fact inayokuonyesha kwamba haya mambo ya njukuti ni mambo ya kufikirika. Sawa? Football ina sayansi yake. Eh? Ina sayansi yake na miko yake. Once ukiwekeza kwenye hiyo sayansi ya mchezo wenyewe unafanikiwa.
Umezungumza kidogo kuhusiana na Guede. Vipi WILSON Huruma? Basi la Guede wewe unapanda?
Kwa sasa hapana, siwezi.
Bwana.
Siwezi kupanda.
Unakataa hadharani. Bado.
Mimi siwezi nimesema Joseph Guede kwa sasa hajamzidi Mzize wala hajamzidi Musonda. Kwa hiyo
Bado unampa muda. Kwa namna ambavyo umemwona kwenye mechi hizi kadhaa, muda ambao unahitaji anaweza ka prove.
ipewe muda.
Unajua kuna ile siku ya kwanza kama mtu tu akasema huyu mtu huyu, lakini huyu
Ukimpasia au kwa mfano ukimpasia mali inakaa. Yani so kama mpira umeupiga ukutani tu, ukimpasia mali inakaa, anaweza kuchukua watu wawili, lakini bado kinachoonekana kwake bado ni mzito. Yani bwana Joseph Guede ndio yale yale. Yani wewe unamchukua mshambuliaji ambaye last time kucheza ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8. Yani ndo mara yake ya mwisho kucheza mechi. Sawa. Na huyo striker mind unamleta kwenye kipindi cha dirisha dogo ambacho hakihitaji mchezaji, hahitaji muda mwingi wa kuzoea. Yaani dirisha dogo unachukua mtu unamuingiza kwenye timu anawasha moto. Yaani hakuna muda wa kumsubiri mtu. Sawa, muda wa kumsubiri mtu ni kwenye dirisha kubwa. Kwa sababu mnakwenda pre-season, kocha ataenda kumuona pre-season, ataenda kupata vitu huko kwenye pre-season, sawa? Lakini dirisha dogo ni dirisha ambalo halina pre-season.
Kwa hiyo nataka ulete mtu yuko tayari. Sasa kama ndugu zangu mmeleta mtu wa kuanza kumsubiri kama mmetongozana. Unajua ile kwamba ukimtongoza mtu bana, msubiri kwanza nitakupa jibu.
Subiri nitakupa jibu. Kwa hiyo Guede sasa hivi yupo kwenye kipindi cha kusubiri nitakupa jibu.
Subiri nitakupa jibu. Yaani kama katongozwa yani. Wewe subiri nitakupa jibu.
Nitakupa jibu.
Sasa dirisha dogo sio la vitu hivyo.
Sio la kuja onyesha kazi.
Kuja unawasha, na ndio maana inashauriwa mara nyingi dirisha dogo ufanye usajili wa mazingira ya ndani. Yaani kama hivi Simba alivyofanya usajili kwa Saido.
Kipindi anatoka Geita.
Kwamba Saido amecheza Yanga, amecheza Geita, mazingira ya Tanzania anajua, ligi anaijua. So Simba wamemuingiza kwenye timu kawasha moto.
Njoo hapa.
Ndio inavyotakiwa. Lakini unachukua striker ametoka nchi nyingine, ligi nyingine, hajacheza tangu mwaka jana mwezi wa 8.
Unawakabia kooni mzee wa Jambia.
Shehe, hii ni kutafutana muhali. Yaani ujue hii wanakutafuta mzee wa jamii uongee waone wewe ni mtu mbaya.
Na wanasema unawakabia kooni sana.
Sasa shehe, unajua
Una presi sana, unakabia juu sana.
shehe, hivi ndio vitu unaona kabisa hawa mbona kama wananitafuta. Mmeleta mtu kiwango chake cha kupepea yani. Yaani mnapuliza yani.
Unapuliza liki wake. Niambie unakaba kooni sana, una presi sana.
Umeelewa? Sasa ukizungumza bana mzee wa jamii bwana hatutaki.
Hatutaki. Huyu ana unyama mwingi.
Hapana. Mbona wamekuja watu hapa Pacome Zouzoua. Sasa yeye Pacome Zouzoua unaweza
Unamsemea wapi yani? Yao yao unamsemea wapi?
Maxi Mpia Nzengeli.
Max pia na lile gari ulipanda tangu siku ya kwanza tuko Benjamin pale.
Unakumbuka?
Uliniambia hili mimi napanda. Mechi ya kwanza ya Kaizer Chiefs.
Unakumbuka?
Uliniambia hii mimi napanda.
Mechi ya kwanza Kaizer Chiefs nikamwambia huyu kuna mtu humu.
Huyu mtu kasema namuona Ronaldinho mimi.
Sasa huyu nani Joseph Guede, ngoja tuone.
Tuendelee subiri majibu.
Ngoja tuendelee kupuliza.
Subiri majibu. Wale waliokuja Simba lakini vipi mwendo wao? Waliokuja Simba Joe na lakini wale wametia kamba bwana.
Shehe ni hao hao, ni hao hao. Bana we. Ni hao hao wa kupuliza. Tusubiriane, tusubiriane. Mimi nakwambia.
Ufichifichi.
Nakwambia shehe ni hao hao. Yaani umemtongoza mtu unamsubiri akupe jibu.
Basi msimu huu, yani dirisha hili dogo watu hawajaleta majembe bado.
Kwa sababu unajua kwamba bana amefunga. Kufunga kwenye mpira wa miguu ni tukio la mwisho. Sawa? Na ndio maana hata beki anaweza kafunga unajua.
Juzi alifunga kiungo mkabaji Babakar.
Ndio maana nakwambia Babakar juzi amewapa Simba point 3.
Ndo goli pekee.
Sio? Kwa hiyo kufunga ni tukio la mwisho kabisa uwanjani. Yaani kuna shughuli nyingine huko zifanyike, alafu kwenye kufunga sasa inategemea kwenye nafasi ya kufunga hiyo nafasi imemkuta nani. Juzi imemkuta Babakar Sall kaweka kwenye wavu. Umeelewa? Sasa kwenye hizo shughuli zingine za kimpira kabla goli hajafungwa unaweza kufanya. Umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwenye shughuli zingine hizo za kimpira unaweza kuzifanya? Unazifanya kwa kiwango gani? Ndio maana hao ulionitajia kwamba mbona mtu fulani kafunga goli. Sasa kufunga goli ndio nini shehe? Ingawa striker siku zote atahukumiwa kwa kuweka mpira nyuma ya wavu.
Idadi ya magoli.
Sawa? Atahukumiwa kwa kuweka mpira nyuma wa wavu. Lakini si kabla hajaanza kufunga hayo magoli, hizo shughuli zingine za kimpira ana uwezo wa kuzifanya.
Sawa, tuendelee kupuliza nchukuti.
Tuendelee kuwasubiri kama tumewatongoza basi.
Tuendelee na kuongeza nchukuti. Shukrani sana mzee wa Jambia.
Karibu sana.
Asante sana. Bwana huyu alikuwa ni WILSON Huruma mzee wa Jambia ambaye tumefanya naye mazungumzo hapa na amefunguka mengi, umemsikia vizuri. Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Shukrani.